Leo ninataka nijibu swali watu wamejiuliza, and it is a very common question on deliverance. Watu wengi hawajaamini mambo ya ukombozi, watu wanaamini mambo ya wokovu, na wakati tunaongea wokovu ama tunaongea juu ya Mungu, our God is love. Mungu ni upendo. And the Bible says, for God so loved the world that he gave. Wakati Mungu anatoa upendo, unaenda pamoja na kutoa. Mtu anakuambia anakupenda, lakini hatoi kitu kwa ajili ya maisha yako. Nataka uchunguze hiyo upendo sana. Hata wale watu wanapendana in marriage, husband and wife, mmoja anapenda mwingine, kuna kitu anatoa kwa yule mwingine. And hiyo mstari, it is the very greatest act of giving. So the greatest gift ever given, hiyo tunaita love. Mungu anapopenda huwa anatoa. Now when it comes to deliverance, kwa maana Mungu alipenda ulimwengu akatoa mwana wake tukaokoka. But now the common question on deliverance, because I know the subject of deliverance has become controversial in some cycles in the body of Christ, and such that while some believe in it, others does not believe in deliverance. Kuna watu wanaamini watu wanafungwa, kuna watu wanaamini ya kwamba ukiokoka uko sawa. So there are also those who believe in it, but they are confused about how it should be done. Na nimekuja hapa kuhubiria mtu yeyote ananisikia, regardless of your faith, regardless of where you go to church, because my church is the only local place where we assemble, where we come to learn more about God. Your church is a place of learning more about God. But those who believe in deliverance but are confused about how it should be done, today I have come to answer that big question, ili nikuonyeshe ukombozi upo na unaweza ukakombolewa ama ukafunguliwa kianji. Number one, the question number one, what is deliverance? Kwa maana lazima uelewe the subject on deliverance. And deliverance simply means to release. Mtu yeyote ambaye ameshikwa na anachiliwa, that is deliverance. Deliverance means to rescue, to liberate, and to help to escape, to free. If you want to be set free, that is what we call deliverance. And I want to us to handle this matter on a very serious note, because when you are being rescued, when you are rescuing something from that spirit of captivity, from that handship, or from that domination by evil forces, that is what we call deliverance. Unaweza ukawa umeokoka, but there are some evil forces ambao zinakushika, zinakuuliza, where do you think you are going? Then it tells me you need to be delivered. Na kuna wale watu ambao wanapenda deliverance but they are confused. Hawajui watatafuta nani awafanyie deliverance. Hawajui wataenda kanisa gani to conduct their deliverance. And that is why I am here today to give you direction, to show you the way. Hallelujah. So many at times, the subject of deliverance is often believed to connect the idea of a demon living inside a person. Au ni watu wanafikiria namna hiyo, na huwa wanaamini it must be cast out. And that is not all about deliverance. Nataka nifunze mchungaji ako pale nyumbani, niongeleshe na muunduma ambao wanaamini deliverance ni kutoa pepo. Come out. Allow me to say, okay, inaweza kuwa part, but that is not all about deliverance. Hiyo peke yake haijatosha. How many times mapepo imefukuzwa ndani yako? How many times umesikia come out, lakini bado unakaa katika maisha magumu? Inamaanisha you need to understand deliverance. Na ili utolewe mahali pale, it is setting free a man that is in captivity. And Who is living in hardship. Mtu kama yule anafaa kukombolewa. According to dictionary, the opposite of deliverance is capture. Opposite of deliverance is capture. So inamaanisha ukisoma dictionary vizuri, Encarta the dictionary inaongea mambo ya opposite ya deliverance. Kwa maana opposite ya blessing ni curse. Opposite ya life ni death. Opposite ya deliverance ni capture. Kwa hivyo kama mtu anataka deliverance, inamaanisha he is captured, amenaswa, kuna nguvu fulani imemshika, na huyo mtu anatamani kutoka kwa hii nguvu ambayo imemshika. So there are many people today who may not have a demon inside them but are caged spiritually. Mtu huyu njaisikia pepo ikiongea ndani yake, lakini ni kama ako jela, ni kama amefungiwa, ni kama breakthrough yake iko limited, success yake iko limited. This is somebody who has been captured, caged spiritually, which often will result in physical stagnancy, and such people will live their lives ambazo hazisongi mbele. Kuna wanaume na wanawake wamebarikiwa na akili, wamebarikiwa na nguvu, lakini hawasongangi mbele, hawasongi kabisa. Huenda hakuna pepo inakaa ndani yao, lakini hawa watu wamefungwa, ni kama prison imejengewa watu wa kiroho, wamefungiwa kule ndani. Na hiyo ndio watu wanafaa waelewe juu ya deliverance, ili wale tunaongea deliverance tuache kuonekana tu ni mapepo, tunasema come out, come out, lakini deliverance ni zaidi ya come out. Deliverance iko na kitu na kuletea leo. Unakutana na mwanaume, biashara yake ilikuwa imeinuka vizuri, mwanamke biashara yake ilikuwa inaendelea vizuri, but now experiences a low income in that business. That business needs to be rescued. Unakuta mtu alikuwa anapata pesa mingi, lakini leo hata apate pesa mingi asimsaidii. Maisha yako inahitaji kuwa rescued. Someone that has been very healthy and suddenly is bound by sickness that needs freedom ndani ya maisha yake. You need freedom from evil experiences. Hiyo vitu unapitia vya kinyume, unasikia maisha ya watu wengine inainuka, but your life is not going forth. You need freedom from those evil. That is what I'm calling deliverance. Na ndio watu wengi siku ya leo wako kwa kifungo kimoja ama kifungo kingine. Unakuta kifungo cha jirani sio kifungo chako, kifungo cha dada yako sio kifungo cha ndugu yako. Yaani kila mtu anapitia vifungo tofauti. And some of these captivities could be either as a result of demon living inside a man or external attacks. Because demon inasikika kwa njia mbili. Kuna demon inakaa ndani ya mtu na kuna pepo haikai ndani ya watu, inapiga watu vita kutoka nje. Inaitwa external demon and internal demons. Kuna watu kama wale Yesu aliombea. Maandiko inasema walikuwa wamepangawa na mapepo na Yesu akafukuza mapepo na ikaenda. Lakini kuna watu wengine mapepo haikai ndani yao, lakini ikiwa nje inakusukumianga force fulani ya kukupiga usisonge mbele. Na mtu kama yule hata yeye anahitaji deliverance. So the truth is that a man who is suddenly under one form of attack or another needs deliverance prayers. I'm going to read from the book of Mark. Tusome kitabu cha Marko, Matthew, Mark, chapter number 16, verse number 17 and 18. And the Bible says, And these signs shall follow them that believe. In my name shall they cast out demons. They shall speak with new tongues. They shall take up serpents. And if they drink any deadly thing, it shall not hurt them. They shall lay hands on sick, and they shall recover. I want us to listen the words of Jesus. It is important for you to know that any resistance to God's purpose in your life, that experience of stagnancy, unnecessary hindrances, unnecessary delay. Yani unakuta kitu kinacheleweshwa ambapo hakuna sababu ya kucheleweshwa muujiza wako, hakuna sababu ya kucheleweshwa baraka zako. Watu wajue either attacks of sicknesses and disease cannot be traced in that clear physical source. Unaenda hospitali unapimwa, ugonjwa huonekanangi. Unajua watu wanangonjeka, lakini kuna magonjwa ingine unaenda hospitali haitaonekana na haitawahi pona. These are all demonic interferences. Unakuta ni pepo imeingililia maisha ya mtu, inaleta unnecessary delay. Watu wengine wanabarikiwa haraka, lakini baraka zako zinacheleweshwa. Watu wengine wanainuka haraka, lakini ikifika ni wakati wako lazima kuwe na kucheleweshwa. No, we need to set you free. Jesus mwenyewe anatuambia ya kwamba na atarajia that we can cast out whatever demon is responsible. Kila pepo ambayo inahusika na kuleta frustration katika maisha yako. Yesu ametuambia katika kitabu cha Marko 16:17, ishara hizi zitawafuata watakaoamini. Kwa jina la Yesu, in my name they shall cast out demon. Why does Jesus anasema watatoa mapepo? Ishara ya kutoa pepo. Kwa nini Yesu akasema hivyo? Kwa maana Yesu alijua kuna ugonjwa wa kukosa kukula, kuna ugonjwa wa kuletwa na pepo, kuna kazi ya kuwa ina delay kikawaida, lakini kuna ingine inadelayishwa na mapepo. Kuna ingine Mungu anaweza fanya kitu ndio uelewe mapenzi yake ni gani, lakini kuna ingine nikiangalia naweza kuambia this is demonic interference. Ni pepo inaingililia maisha yako. Ni pepo haitaki kwenu kukisimama ngari. Ni pepo haitaki upate pesa ya kutosha. Ni pepo haitaki maisha yako itokelezee. Yaani mumeng'ang'ana katika nyumba ya kwenu na hakuna kitu kinaonekana. So Yesu anatarajia chochote ambacho kiko responsible ya kufanya maisha yako ikae vile ilivyo, tukiondoe kwa jina la Yesu Kristo. And one can remain held up, one can remain captured or entangled for as long as demons are not sent away. So wakati tunaongea juu ya deliverance, inamaanisha watu wanafaa kukaa wakiomba, wakikemea mapepo, na kama hiyo mapepo haitakemewa, muda wako wa kukaa gerezani ya kiroho utaendelea kurefuka. Maisha yako itakaa kwa utumwa kwa muda mrefu, kwa maana Yesu anatuambia tukiamini, ishara ya kwanza tukiamini ni kutoa pepo. Kumaanisha kama hiyo pepo haijatolewa, maisha yako itaendelea kukaa under captivity. And that is why huwa tunafundisha watu like my father's house release me. Kwa maana mapepo nyingi zinashika watu zinatokana na kule walizaliwa. Abrahamu alizuiliwa na mapepo ya kwao. Baba yake alikuwa anaitwa Tera. Tera alikufa kwa barabara akijaribu kutafuta atasaidikia wapi. Lakini Mungu anamwambia Abrahamu, toka katika nyumba ya baba yako, kwa maana kuna demon katika nyumba ya baba ya Abrahamu ambao imeua Tera, na Abrahamu asipocheza itamuua. Unajua kuna hii kitu Biblia inasema, apandacho mwanadamu ndicho atakachofuna. Sasa wewe, can I ask you a question? How sure are you ya kwamba ile maisha unapitia leo ni kufuna, unafuna kile baba yako na mama yako walifanya? Wao walileta mganga, Wakatoa mbuzi 20, wakatoa ng'ombe 5, wakatoa kondoo, na zaidi ya yote wakatoa ngunia ya chakula. Zaidi ya yote wakaongezea pesa. Sasa maandiko inasema apandacho mwanadamu ndicho anachovuna. Sasa hiyo pepo ilikuwa inatolewa, hiyo masandaka yote haijawahi fukuzwa mpaka leo. Although wale watu walitoa hiyo sadaka wamekufa, lakini the demon behind that sadaka inaongea katika familia yenu. Ndio Yesu amesema ya kwamba this sign shall follow that belief. Anasema in my name they shall cast out demons. Kwa jina la Yesu tutafukuza mapepo. Now question comes, is it internal demon or external demon? Ni pepo inakaa ndani yako ama ni pepo iko nje na uko kwenu inakupiga usiendelee? Hiyo ndio swali kwa yule mtu yote anatafuta deliverance anafaa kujiuliza. Kwa maana kuna mapepo inakaa ndani ya watu, lakini kuna mapepo zingine haziko ndani, tunaziita external. Kama ni mama yako, ni baba yako, wao ndio walifanya, wao ndio walichokoza hiyo mapepo. Lakini mapepo ikiwa nje inapigana na uzao wao. Kuna force inapigananga na mboma yenu. So ninaongea hivyo kwa maana kuna watu wanaamini na ukombozi, lakini hawajui watasaidiwa namna gani, ni nani atawasaidia na itakwenda namna gani. Am I talking to somebody? Na ndio nikasema mtu mmoja anaweza akakaa kwa utumwa as long as the demons are not sent away. Kwa hivyo kama hiyo mapepo haijafukuzwa na ile njia inastahili, zitaendelea. Na ukisoma, tusome katika kitabu cha Waefeso, Paulo akiandikia kanisa la Waefeso chapter number 6 verse number 18. Sikiliza vile Biblia inasema, mstari wa 18. Praying always with all prayer and supplication in the Spirit, and watching thereunto with all perseverance and supplication for all saints. Huyu ni Paulo anaongelelea different kinds of prayer. Na anatuambia there are different kinds of prayer. Kwa maana amesema praying always with all prayers and supplication. Mkiomba kwa sala zote, kumaanisha maombi si moja, maombi si ile ulifunzwa moja ukaambiwa ombanga hii maombi peke yake. Anasema mkiomba na aina zote za ndua, aina zote za mambua, za maombi, sorry. So inamaanisha ya kwamba it is deliverance prayer that is needed when you want to deal with demons related to your case. Unahitaji maombi ya ukombozi. Kuna demoni zingine haziwezi tolewa na ile maombi ya Baba wetu aliye mbinguni. Hiyo ni aina tu moja. Na maandiko inasema tukiomba na aina zote. Kwa hivyo inamaanisha kwamba hata wakati unaona issue yako iko na force ya mapepo inakusukuma, you also need a prayer called deliverance prayer. Na unahitaji mtu ambaye atakusaidia katika deliverance sana. Otherwise utakuwa unasema unaomba lakini hauoni kile kinaendelea. Now when someone say I'm almost in a car accident and God delivered me, huyu mtu anamaanisha nini? Inamaanisha Mungu alimuokoa. Yaani unasikia mtu anasema Ngai pasa, tulikuwa tunatoka nyumbani, yaani niliona accident na macho, lakini Mungu akatukomboa. Inamaanisha tu Mungu aliwakomboa. Na kama Mungu anaweza kukusave from that car accident, inamaanisha kuna vitu nyingi sana. Si lazima ikuwe ni car accident peke yake. So inamaanisha Mungu anaweza akakufree from the trap that is set for you by the evil, that is set for you by the devil. So kuna watu wengi mbele yao kuna mitego imetegwa, sio tu ya accident, lakini mitego katika ulimwengu wa rohoni. Na ndio Paulo anasema tukiomba kwa sala zote Na kuomba katika roho inamaanisha maombi ingine tutaingia katika ulimwengu wa roho, tutaomba mpaka wewe mwenyewe hata uelewi unaombea nini. Wakati unaomba na ndimi, pengine ni mitego unategua, ni maombi ya deliverance unafanya. Wakati mwingine unaangalia ile maisha unakaa, unachanganyikiwa, unakosa kujua what might be the problem. Maybe God is delivering your life. Hallelujah. So unaweza ukawa deliverance ni ile kufree anything, any form of a trap that enemy has set for any person or any other creature. Sio lazima Mungu akukomboe kutokana tu na vitu mbaya. Mungu anaweza akakomboa viumbe vyake vyote. Mungu anaweza akakomboa nyumba yako. Mungu anaweza akakomboa watoto wako. Mungu anaweza akakomboa hata nyumba ya watoto wako. God can take away. Kwa maana, allow me to tell you something. Shetani anafanya hivi kwa maana shetani ni spirit. Shetani anaendanga mbele yetu akiweka mitego. Anafika mahali anakuwekea mtego. Sasa wewe unaweza kuwa ndani yako hakuna pepo, lakini kule unaenda kushawekwa mtego. Ni kama unatoka hapa na gari unaenda Mombasa, unasikia karibu mupate accident Mtito Andei, kwa maana mtego ilikuwa hapo. So katika ulimwengu wa roho unasikianga mtu anasema nilikuanga na biashara, biashara yangu iliendelea vizuri, lakini siku hizi hata sipatangi customer. Kwa maana ushafika mahali mtego imewekwa katika ulimwengu wa roho, lakini hakuna mtu akukutengulia hiyo mtego. Haujaelewa ni maombi gani utaomba ya kutengua ile mtego. Ndio maana Paulo anasema praying always with all prayers and supplication in the spirit and watching, watching, kuwa mwangalifu, watching thereunto with perseverance and supplication for all saints. Hiyo mstari peke yake inakuonyesha ya kwamba mtu yeyote anaweza kuwekewa mtego na anahitaji kuombewa. Mtu mmoja aseme amen. Haleluya. Kuna wakati ninakumbuka kulikuwa na nyumba ya kuweka mali ya mtu, ilikuwa ni kama store, na sitatanja, lakini ilikuwa kwa mji mmoja mkubwa. Ilikuwa mahali kwa mji ambao uko na biashara, ambao biashara inafanyika na store yake ilikuwa mahali pale. Na huyo mtu akaniambia kitu kimoja kikanishangaza. Akaniambia, angalia hii store. Nikaenda akanifungulia, nikakuta imetengenezwa vizuri, iko na shelves, mali ya kuwekelea mali. Lakini ananiambia kwa miaka 13 nijenge hii store, sijawahi pata customer wa kukomboa. Lakini unaona watu wengine wanakuja na tunyumba twa mabati kando, tunapiganiwa. Yaani watu wanapigania nyumba hata hazina security na wanaweka mamilioni ya pesa. Lakini huyu mtu amejaribu hata kuteremsha bei rent miaka 13. Hiyo nyumba watu wanakuja wanaona, hawa wanasema haki hapa hatujaiona nyumba nzuri kama tutakunja, lakini hawakunji. Nataka kueleza a very true story, ndio nikuonyeshe kuna mahali katika ulimwengu wa roho shetani anawekanga mitego. So mtu kama yule akawa ananiambia sasa mahali imefika, sijui nifanye nini. By the way, revelation ikanikunjia. Nikamuuliza, ukipata kanisa ikomboe nyumba yako na walipishe pesa kidogo, si utakumbali? Akaniambia nitakumbali. Nikamwambia kuna pasta najua anatafuta, na ni pasta mzuri, anatafuta nyumba ya kufungua kanisa, hebu nimpigie simu. Nikampigia pasta, akakuja akaona hiyo nyumba. Hiyo nyumba pasta akakuja akaambiwa tu pesa kidogo. Mimi singeenda juu niko na hapa, singeacha. Huyo pasta alikaa hapo miaka ngapi? 3, akiomba hapo. Huyo pasta baada ya miaka 3 akapata kiwanja akaenda. Kutoka hapo mpaka leo, yule aliingia kwa hiyo nyumba mpaka leo hajawahi toka.
Huyo mtu kumbe ile ilikuwa ni kama amejenga mahali kuna madhabahu ya shetani, na Mungu akanipea revelation, kwanza madhabahu ya Mungu ikunje hapo, ndio ivunje ya shetani, ndio yule mtu apate breakthrough. Na huyo mtu tulipokubaliana mpaka leo ananiambianga, "Pastor, ulinisaidia, Pastor, ulinisaidia." Nikamwambia kuna zingine hazikuangi ni pepo ziko ndani yako, ni pepo zilienda mahali zikaweka mtego, zikakungojea ukafika, zikakwambia hautawahi pita hapa. Na kuna watu hata wapate pesa nyingi namna gani, kuna mahali wapitangi kwa maisha. Unainuka, unafika, unarudi chini, unainuka, unafika mahali unarudi chini. Ninahubiri hivyo kwa maana kuna watu ambao hawajaelewa mambo ya deliverance na pengine wangetaka kujua mambo ya deliverance ili wakombolewe. Mtu mmoja aseme amen. So wakati kanisa ilifunguliwa pale, kumbe zile maroho za pale zilianza kuhama, kwa maana zimesikia zinachomeka. Allow me to tell you something. Kuna sometimes mapepo ina take position mpaka wewe ukunje utake position ndio pepo siondoke. Kuna mahali unaposesiwa na nguvu mbaya mpaka nguvu nzuri zikuje zipossess ndio nguvu mbaya ziondoke. Sasa mahali pale palikuwa already ni possessed, na palikuwa panahitajika tu mwaka moja mbili paposesiwe na Mungu ili kile kitu kiliwekwa mahali pale kipate kuachilia. Sema, chochote kimepossess maisha yangu leo ninaposesiwa na Yesu. Sema kwa sauti, leo ninaposesiwa na Yesu. Sema amen. So wakati watu wengine wanaweka misingi, kumbe kuna sadaka wanatoa kwa hiyo misingi, na hiyo misingi inaanza kupigana nawe. Lakini miaka 3 yule pasta alikaa pale, ile sadaka ilitolewa pale, ilipigana na ile sadaka mbaya ilikuwa imewekwa mahali pale, na ile shamba ikafunguliwa, na huyo mtu mpaka leo hajawahi toa machozi tena. Na nikamwambia hii nyumba ikiingia watu, nyumba zako zote hata zile za kurendisha watu waanze kuingia. Na mpaka leo hata ukiuliza nyumba yake unaambiwa zimejaa, kwa maana pasta aliona katika ulimwengu wa roho, nilionyeshwa mapepo imemwekea mitego, imetegwa. Sasa hata kama wewe ni nani umetegewa mitego ya kiroho, isipotenguliwa utaendelea kukaa mtumwa. Ndio Yesu anasema ishara hizi zitawafuata watakaoamini, na anasema kwa jina langu watatoa pepo. Itatoka namna gani? Kwa maana kuna mahali pepo iko inahitaji kutolewa, ndio freedom, ndio kile kiko in captivity kipate freedom. Am I talking to somebody? So kuna kitu unaweza ukaangalia katika ulimwengu wa roho, uweke mipaka ya vitu ama ya watu. Mtu kama yule alikuwa anahitaji tu, ile ndio ilikuwa prayer on deliverance. So mimi ninasema hivi, unapoombea mtu deliverance, mtu kama huyu unamkomboa kutoka mahali ama unamkomboa kutoka na vitu ambavyo vimekuwa vikitumika na shetani, vinaanza kutumika na Mungu. Nyumba iliachwa miaka 13, mpaka leo kila mtu anauliza yule ako pale atahama lini nichukue ile nyumba, kwa maana imekuwa sasa imefunguliwa. Na mimi nakutabiria chochote kimefungwa na shetani leo kitafunguliwa. Mahali shetani amepossess leo ataachilia kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Kwa hivyo inamaanisha properties, businesses can also be delivered. Sio mtu peke yake anafunguliangwa, biashara inaweza kuwa imefungwa. Sio wanadamu wanafunguliangwa, hata nyumba unaweza kaa kwa nyumba imefungwa, na ukikaa kwa nyumba imefungwa, ushaingia kwa nyumba through experience, ukakuta tangu uhamia hapo, hata TV unauza, hata fridge unauza, yaani karibu uuze kitanda uanze kulala chini. Lakini kuna nyumba zingine unaingianga, unanunua vitu mpaka unataka kuhama juu zimekuwa nyingi sana. Kumaanisha watu wakifungwa, even properties inafungangwa. Watu wakifungwa, hata biashara huwa zinafungwa. Na that is why regardless of where you go to church, uwe unaenda Catholic, When you are Protestants, you need to understand deliverance and how to go about it. Kila Mkristo, hata kama unavaa nguo ndefu ama fupi, na wewe ni Mkristo, unafaa kuuliza deliverance inapatikananga wapi, na itakusaidia. Na ndio unaona message kama hii ninahubiri is very powerful, lakini mtu yeyote amefungwa, hata kwa Facebook ataipita aende kwa zile za kuchekesha watu. Ukiingia kwa TikTok unapenda mahali unachekeshwa mpaka unastukia ni 6 jioni, lakini unaniangalia vile niko serious, unasema achana na hao wanapiganga hii kelele, unapita alafu unaachwa tu hapo hapo ukiwa umefungwa. Bwana atusaidie na Bwana atupiganie vita. Haleluya. Swali kubwa ambayo inasumbua watu, nataka nijibu hii swali alafu nikuombee. Does a believer need deliverance? Does a believer, believer ni mtu anaamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Believer ni mtu anaamini Easter Yesu alikufa na akafufuka. Sasa wewe ni believer, unaamini hiyo yote, unatii sheria zote za kanisa yenu, lakini swali ni, does a believer need deliverance? Umesema nini? Yes. Huyu mtu kumbuka, amempokea Bwana kama Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na wapendwa, allow me to tell you something. Katika waraka wa tatu wa Yohana, that in John chapter number 2, ukisoma John anasema kitu kimoja, na hii ndio maandiko huwa ninataka kutembea nayo. Anasema, beloved, I wish above all things that mayest prosper and be in health, even as your soul prospereth. Huyu John anaongea, anasema, I wish above all things that thou mayest prosper. Yaani juu ya mambo yote anaomba mufanikiwe. Sasa swali yangu ni, wewe umeokoka, unapenda Yesu kama Bwana na Mwokozi wako, na Yohana anasema juu ya mambo yote naomba ufanikiwe, alafu unakuta ufanisi unakukataa. Na anasema ninawaombea mkuwa na afya. Ukiangalia afya ya watu wengi wameokoka imekataa. Na ukiuliza watu kama wale wanasema ni mapenzi ya Mungu. It is not the will of God for you to be sick. It is not the will of God for you to be poor. Si mapenzi ya Mungu kaa ile maisha mnakaa. Ndio unasikia saa zingine tuliwaambia nyota yenu ilienda kitambo. Kwa maana hiyo si mapenzi ya Mungu. Now listen to me. Kama ni mapenzi ya Mungu, kila mtu yote anayeamini, sio rohoni peke yake. Mungu anasema, I wish above all you may prosper. Nataka uangalie hizi vitu tatu. You may prosper, be in good health, even as your soul. Kwa hivyo vitu tatu zimeongelelewa. Prosperity ya kwanza inaongea material prosperity. Ya pili inaongea juu ya afya. Na ya tatu inaongea mambo ya rohoni. So John anasema ya kwamba I wish above all things that you may prosper. All things. All things. Anza kusema gari, nyumba, business. Si ni ukweli? I wish you to prosper in all things. Alafu anasema and be in good health. Sasa ukimalizana na vitu vyote ukuwe na afya. Then in number 3 anasema even as your soul. Now those touches the spiritual blessings. So John ameongea juu ya hizo mambo matatu ambao anawish.
So when a believer you fell sick, when you discover that you are suffering what I call periodically. Periodically inamaanisha kwamba uko na ugonjwa unangonjeka wakati fulani, mpaka hata unakuwa na mentality ya kuambia watu ni ile ugonjwa yangu. Sijui kama unanielewa. Kwa maana kuna watu they fall sick periodically from a particular disease. Mungu anasema ya kwamba ni vizuri ukombolewe from the sickness. You need that deliverance I'm talking about. You need to be freed because that sickness has already captured, and the opposite of capture is deliver. So inamaanisha you are already captured, you need to be delivered. Na ndio maana anasema ishara hizi zitaandamana na wale watakaoamini. Sio wachungaji, sio mabishop, si pope, si cardinal, wote watakaoamini, hata kama ni mtoto wa Sunday school naamini, watawekelea mikono wagonjwa, watafanya nini? Watapona. But when you are still captured, number one, you need to be freed. You need to be set free. Hallelujah. Na mtu kama yule ndio anahitaji deliverance. So different forms of traps can be set for a believer to afflict them. Unakuta mwingine anateswa na magonjwa, mwingine anateswa na umaskini, mwingine anateswa na biashara, mwingine anateswa tu na mandeni. Sasa kila mtu hapa nikiuliza, na wale wananisikiliza kule nyumbani, nikiuliza tatizo yako, kila mtu atanipea tatizo tofauti na ya mwingine. Meaning that kila mtu ambaye anaamini kuna form of captivity imetengenezwa tu ya kumsumbua. So many are the afflictions of the righteous. And the Bible says in the book of Psalms 34:19 that in God will deliver them. Na kama mengi ni mateso ya wenye haki, maandiko inasema Mungu huwakomboa na yote. So this scripture shows that through deliverance everybody can be set free. Kila mtu anaweza akakombolewa na akafunguliwa. Haleluya. Na mtu yeyote akiwa ndani ya Kristo, yeyote ndiye anaitwa believer. Regardless of the years, the age, the race, the tribe, as much as you are in Christ, you are a new creature. The Bible says all the things are passed away and beyond all things become new. So the scripture is often quoted by many people ambao wanasema mimi niko ndani ya Kristo, mimi ni kiumbe kipya, ya kale imepita. Lakini ukiangalia unakuta Yesu alifanya kazi yake, lakini wewe kuna kazi hujafanyiwa. Kwa maana ukiwa ndani ya Kristo, Biblia inasema you will become a new creature. But that does not give you a license to misquote that scripture. So however, it should be noted that when scripture talks about all the things, it talks about all the ways of life. All the ways. Ile maisha ulikuwa unaishi inabadilika. So it is in your hand to decide to do what pleases God or to follow the old ways of your fathers. Watu wengi baba yao, unasikia watu wanasema, na I'm sorry and I'm yet not sorry to say this. Unasikia watu wanasema mimi ninaenda ile kanisa baba yangu. Biblia inasema ukiwa ndani ya Kristo mambo ya kale, ukifika mambo itini changua. Na Margaret, si Biblia inasema ukiwa ndani ya Kristo mambo ya kale yanapita. So inamaanisha watu wengi wamefungwa kwa sababu ya mambo ya kale. Mambo ya kale ya baba yao bado inawafuata.
Baba yako anataka ufanye hivyo, na wewe unajua ukiwa kwa Kristo haiwezekani. So hiyo mambo ya kale bado inakusumbua. Ndio maana Biblia inasema mambo ya kale itapita, lakini watu wengi siku ya leo they cannot make their decision. Wewe uko na miaka 18, mimi saa hii watoto wangu wako university, wakiwa huko wanahubiriwa na mapasta wa tofauti, sio mimi nawahubiria. Na wakihubiriwa huko wanakuja, tunakuwa na discussion kwa nyumba. Hey, Sunday kulikuanja, niambia, hey, pastor alituambia na tuambia, najua huyo pastor aliongea vizuri, kwa hivyo anasaidia mtoto wangu kuacha njia za ka. Lakini wewe ukiwa na baba yako anakuambia njia ni ile nilikuonye. Ndio maana Biblia inasema ukiwa ndani ya Kristo ni kiumbe kipya, kwa kuwa mambo ya kale iliisha. Sasa unakuta kwenyu haijaisha. Sasa unang'ang'ana, munaenda hivi, munapigana, hata wewe unainua mikono. Ukiinua mikono, shetani akwambia ulikuwa unanikesha ukinipiga ngumi, kaa hapa nikungonge vizuri vizuri. Ndio maana ukifanya uamuzi leo hii, nikiamua mimi ni mhubiri na mimi ni wa Pentecostal, nitakatalia hapo mpaka Yesu akuje. Na wewe ushikilie ile njia Yesu amekupatia. Si mtu mmoja aseme amen. Ushike mahali Yesu amekwambia ushike. So iko mikononi yako, utambue ni nini kitapendeza Mungu, ufanye kile kinapendeza Mungu. Geukia jirani mwambie usifanye kile kinapendeza wazazi, fanya kile kinapendeza Mungu. Kile kinapendeza Mungu ndiye anasema the new things, mambo mapya imeanza, mambo ya kale yamepita. So watu wengi wakikwambia hivyo wanakwambia mimi niliokoka, mambo ya kale inapita, lakini wanafuata njia za baba yao. Alafu ukiangalia unakuta deliverance inahitajika zaidi ya vile. I want you to know something, that affliction could be from outside. Demons inaweza ikawa iko outside, inaleta mateso kutoka nje. So you cannot authoritatively say because you are now born again, others will stop throwing curses to me. No. Ati pastor, unajua nimeokoka, hawaniwezi. Wewe, can I tell you something? Mimi nishaambiwa na mtu mzee mkubwa tu hapa Thika, ashaniambia walienda kwa mganga akitaka kutoa bibi yake kwa hii kanisa, na akaitishwa 80,000 na akatoa, na wakaniita kwa kioo na akaniambia, na pastor, nilikuona kwa kioo. Na kama pastor anaitwa kwa kioo na anaenda, wezi utaenda bila kuitwa? Akaniambia, pastor, ile kitu ilinishangaza. Mganga aliniuliza ni huyu pastor, eh? Hakumuita ni huyu pastor, alimuuliza ni huyu jamaa, eh? Akamwambia amuka uende, huyu anaweza tumaliza. So hata mganga akatambua huyu anaweza tumaliza. Na kama wewe ndimo ziko kwa kioo na unasema wakuwezi na wakuita kwa kioo, si watakuwezea hapo kwa kioo? Hey, lete hiyo mchezo uko nayo tu. Uliokoka na unasema mimi niliokoka waniwezi. Wanakalia chini mpaka wachungaji. Hata shetani anakalia chini anjue vile kanisa kama hii itafungwa. Na kama shetani anafunga makanisa, atashindwa kufunga biashara? Kama shetani anafunga vitu kubwa kubwa ya matajiri, si akiamua kufunga ako kabiashara kako ka 5,000 katafungwa saa 5 ya asubuhi, na akuulize utandu, na kusema kweli ukiangalia uone hakuna kitu unaweza kudu. So utakuja church ukilia, unaniambia wamepanga kunimaliza, na ni kweli wamepanga kukumaliza. Sasa ni wewe uelewe, wakipanga na wewe ni hatua gani utachukua. So ustahili kusema hawakuwezi. Okay, ni kweli hawatakuweza, but kuwa umezaliwa mara ya pili, unakuwa mtu wa kuomba aggressively against the enemy. Si ati umeokoka na unaishi ndani ya Kristo, zile laana zitatupwa ukiwa tu hapo, utakamatwa.
Hata huo una breathe na mashine. Lakini when you make this decision, useme ya kwamba kile kimetumwa kwangu ninakikamata, ukiwa unajua kiko ama hakijui. Usiku unaamuka, una bind, una loose, una break, una destroy, una uproot, unapigana vita, because you may not know. Mimi kitu kimoja huwa ninafanya nikiamuka ni kutegua mitego iliyotegwa usiku. Nasemanga, "My Father, my Father," before I come out of that door, mitego yote ya shetani ninaitegua. Kila mtego wa accident, kila mtego wa failure, kila mtego wa no success, ninaitegua, ninaitegua. Na ninasema according to Proverbs 26:27 inayosema walionichimbia kaburi wataingia wenyewe. Ninaomba na ninatangaza maandiko na ninatoka, naambia watu wangu tunaweza tukatoka twende, kwa maana ukiwa umelala wengine wako busy wakiweka mitego. Ukitoka nje ya nyumba yako unjuangi ni nini ilimwangwa kwa hiyo mlango usiku, aunjuangi imemwangwa physically ama ni spiritual. Unaweza sikia tu kama ni kunyesha kunanyesha, kumbe ni shetani anakonjolea nyumba yako. Ukiamuka unasema kulindrisu kidogo, lakini kule kwingine sioni mvu. Unasema ni ngodi mazee, kumbe si ati ni ngodi mazee, ni kufahamiwa, umefahamiwa. Na wewe unaamuka ukirusha blanketi, ukiruka, unakumbukanga unjaomba ukiwa kwa matatu, tunaweza kusema haleluya halikatata. No, mitego ile umeruka kutoka kwa mlango mpaka stage inafanya hiyo siku ukaukiwe na maisha, mpaka unaanza kuuliza God, nilindu mi nilikosea wapi? Kumbe ulisoma maandiko usiku ukakataa kuielewa. So it is you who once unajipata makosa ilitendeka, wakati unakumbuka mambo ya kitambo vile ilikuwa, ujue ya kwamba nimebadilika, na ni wewe unayejua hiyo yote. Unasema nilikuwa sijaokoka, nilikuwa siombi, saa hii nimeokoka, ninaanza kuomba. Ukiwa ndani ya Kristo, mambo ya kale imepita, tazama imekuwa mambo mapya. Anza kuanza mambo mapya. Prayer, prayer. Ulikuwa wewe si mtu wa kuomba, ulikuwa si mtu wa kwenda kanisa, ulikuwa uamini kama kuna deliverance. So kama mapepo inakuwekea mitego na wewe ni mtu umeokoka na umeomba, Mungu atakukomboa. Nasema God will deliver you. Biblia inasema mengi ni mateso ya mwenye haki, but God will make deliverance. Some deliverance prayers are available to counter any such possible affliction directed to you by your enemies. Whatever your enemy is making against you, ujue ya kwamba deliverance prayers are no more importantly, and this is something to remember, when you break the edge, ukivunja ukuta, maandiko inasema nyoka itafanya nini? Itakuuma. So you make sure when you are born again, ukuta wako uko intact. So the devil uses the gate of sin to attack, to capture believers. Ndio unaona hata watu wameokoka, kukosana kwao si big deal, wanakosana haraka haraka. Am I talking to somebody? Watu wameokoka wanakosana haraka haraka, kwa maana Biblia inasema ukivunja ukuta nyoka itakuuma. Na kama maandiko inasema nyoka itakuuma, shetani ata make sure unavunja vunja mashimo nyingi ndio uumwe na nyoka. Nyoka ni witchcraft. Nyoka ni ishara ya uchawi. Adamu na Hawa wakiwa shambani la Eden walitembelewa na nyoka. Yesu akiwa jangwani anafunga alitembelewa na nyoka. Maandiko inasema anavunja ukuta, nyoka itamuuma. Nyoka ni mfano wa shetani. Vile shetani anatumia nyoka, kama vile Mungu anatumia Roho Mtakatifu. So ninataka nikuombee na uelewe ya kwamba you need to be free, and that is why you must not break the edge. That is why You should be intact, uelewe ya kwamba umeitwa na umeokoka. Unajua Wakristo wengi saa hii wanataka kuombewa na watu, hata wakija kanisani wanaambiwa hii kanisa utasaidika. Wakienda wakuta huyo pastor anawaambia wacha hii, wacha hii, wanasema ah, huyo pastor sioni akinisaidia. Kwa maana watu wataka wasaidike na kuna vitu hawataki kuacha. Watu wataka wasaidike, hawataki kuacha dhambi. Watu wanataka wasaidike, hawataki kubeba msalaba ya Yesu. Watu wanataka wasaidike, lakini hawataki kuacha wale marafiki wa kitambo walikuwa nao kabla hawajaokoka. Those we call them devilish traps. Ni mitego shetani ametuwekea, na leo ninataka niombe hiyo mitego ikapate kutenguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Pengine uko nyumbani, mahali popote unaniona, nataka uamini ya kwamba mtu ambaye ameokoka anahitaji deliverance. Mtu ambaye ako ndani ya Kristo anahitaji ukombozi. Contact me through the number you see on the screen and your life will never be the same again. Na kama pia unataka kusupport this ministry, you can send your tithe, you can send your sacrifice, your seed through the same number. May the Lord God bless you. Shalom.